Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Katibu wa Umoja wa Madereva Bodaboda eneo la Mbezi Shule ameiambia Kurasa kwamba kwa sasa kuna wimbi la madereva bodaboda vijana kung'oa vioo vya pembezoni ya pikipiki maarufu kama side mirror, ambapo amewataka vijana hao wasio na maadili kuacha tabia hiyo. Hali hiyo imetajwa kuwa inaweza kupelekea ajali zinazoweza kuzuilika barabarani na kugharimu maisha ya watu.
Changamoto vijana wanakuwa hawajielewi kwa sababu side mirror imewekwa, hao walioleta pikipiki wamewekwa kwa kusudi maalum kwamba unapokuwa unaendesha chombo cha moto, maana yake lazima uone nyuma, inakusaidia wewe usalama wako. Kwa sababu mara nyingi unaona vijana wanageuza shingo nyuma. Sasa unapogeuza shingo nyuma, maana yake ni rahisi kupata accident, au sio bana? Lakini unapokuwa umekaa umetulia kwenye steering wako, maana yake haya macho yako mawili yanaona nyuma vizuri, tena unaona kwa distance ambayo ni nzuri.
Yaani tunazikagua hizi pikipiki zetu kwamba kuna wale ambao wanakunja namba zile. Sheria hizo tumeziweka kijiweni kwetu, hamna side mirror, lazima tuzingatie kwamba wewe pikipiki yako haina side mirror, basi fanya mpango iwepo side mirror. Kwa hiyo kwa kijiweni kwetu hapa kwa kweli tunajaribu, yaani hamna vitu kama hivyo, sababu tuna sheria kali sisi.
Chombo cha moto chochote kutembea bila side mirror ni tatizo kubwa, bila kujua kinachokufuata ni kitu gani, kwamba hapa nisimame au nikae pembeni au nifanyeje. Sio lazima ugeuke hivi kwamba uangalie, ndio maana kuna side mirror. Unachungulia tu kidogo, okay, kumbe kuna lori. Unakaa sawa, unatulia. Kwa hiyo umuhimu wa side mirror kwangu mimi, boda boda mimi, side mirror ni muhimu kuliko hata breki.
Tuendelee na Kurasa. Baada ya matokeo ya ripoti ya utafiti ya udumavu ya 2022 ambayo imeonyesha mkoa wa Njombe una kiwango kikubwa cha udumavu kwa asilimia 50.4, baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe na halmashauri ya mji wa Njombe wameonekana kuipinga ripoti hiyo kwamba mbinu zilizotumika kubaini shida hiyo siyo sawa. Baada ya kuibuka kwa mtazamo hiyo, katibu tawala wilaya ya Njombe Agatha Mhaiki akiwa kwenye kikao cha baraza la mji wa Njombe na mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe Claudia Kita akiwa katika baraza la wilaya hiyo wakatoa msimamo wa serikali.
Watu wote wanaoishi milimani sehemu kubwa, asilimia kubwa ni wafupi. Haina maana kuwa mimi siamini kama huo ndio udumavu, ila tu ni kwa sababu ya kupanda milima na kushuka, basi inakuwa wafupi.
Kuna mbegu zinaitwa fupi, nyingine ndefu. Mtu aliyedumaa ni ule uwezo wa kufikiri, lakini juu ya maumbile kwamba huyu ni mfupi au namna gani. Lakini ukienda kwa watoto huko ndio unapokwenda. Ninakubaliana na swala ukondefu na masuala yale yani kukonda na nini.
Ukondefu pamoja na udumavu kwa maana ya kuwa na kufanya tafiti ambayo inatuhusu sisi watu wa Wanging'ombe kuonyesha umri, uzito pamoja na umri.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Mtambani Kinondoni, Dar es Salaam wameomba kusaidiwa kukarabatiwa kwa soko hilo kutokana na hali kuwa mbaya sana kwa wafanyabiashara na wateja wanaofika katika soko hilo kwa ajili ya kupata huduma na mahitaji ya kila siku. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kipindi cha mvua wanakuwa kwenye hatari kubwa ya kupata hata magonjwa ya mlipuko na magonjwa mengine yakiwemo fangasi kutokana na kukanyaga tope kila mara.
Ni kweli mvua zikinyesha kunakuwa na matope, matope mengi sana. Wanunuzi wanapokuja wanalalamika sana, wanasema kuna matope vibaya mno. Barabara za kuingia sokoni na pia ndani ya soko kunakuwa na matope mengi.
Gari huwa zinaingia, lakini tatizo ni kwamba matope, sio kwamba gari zinakwama. Watu wanaotembea kwa miguu ndio inawaathiri, kwa sababu si unajua wewe ukitembea kwa miguu ukiwa na kiatu chako kimechafuka nini, kwa hiyo watu wanakuwa waingii hilo.
Changamoto wakati wa mvua ni kwamba soko linakuwa halina mwelekeo mzuri, kwa sababu mazingira yanakuwa hayapendezi ya kibiashara. Hatuwezi kutoa malalamiko kwa sababu viongozi nao pia tunao kwenye soko hili tunafanya nao biashara humu. Uongozi wa mtaa, madiwani na mbunge wanatuwakilisha na viongozi wetu wa masokoni, msijajua kama kuna kipi kimefanyika kupitia wao, sijui.